Vilevile kuna makosa kama nyara za serikali zenye thamani ya shilingi 3,227 na 718,000 ikiwemo meno ya tembo, nyama na ngozi za wanyama pori mbalimbali zilikamatwa maeneo tofauti na watuhumiwa 52 wote wanaume waliweza kukamatwa na kufikishwa katika mahakama. Vilevile wahamiaji haramu 62 walikamatwa na kati yao wanaume walikuwa 60 na wanawake wawili kutoka nchi ya Ethiopia. Vilevile watuhumiwa wengine tisa hawatoka Malawi, Burundi walitoka wahamiaji watano na Mkongo mmoja. Aidha, vyombo vya moto gari mbili zilikamatwa ambazo zilitumika kusafirisha wahamiaji haramu, lakini katika ukamataji huo Watanzania wawili ambao walikuwa wanatumika kuwasafirisha wahamiaji hawa haramu pia waliweza kukamatwa. Jumla ya silaha 19 hizi zilikamatwa na watuhumiwa 22 waliweza kukamatwa. Wote walikuwa ni wanaume na walikamatwa wakiwa na silaha gobori 17, rifle moja na SKS moja ikiwa na risasi 28. Jumla ya gorori na vipande vya nondo ambavyo vinatumika katika magobore 714, baruti kopo tatu na fataki 74, hizi zote ziliweza kukamatwa. Kwa upande wa bidhaa za magendo, bidhaa za magendo zenye thamani ya shilingi milioni 401,330,000 ziliweza kukamatwa katika maeneo tofauti na watuhumiwa 59 walikamatwa. Kati yao wanaume walikuwa ni 48 na wanawake walikuwa ni saba, ikiwemo vitu ambavyo vilikamatwa sasa ni mayai ya kuku ya kisasa trei 1159 zilizoingizwa kutoka nchi ya Malawi bila kibali, sukari kilogramu 460, vipodozi haramu vyenye viambata vya sumu katoni 394 pamoja na mafuta ya petroli lita 480. Mafanikio mengine ni pamoja na kukamata mafuta ya kula aina ya Nono ndoo kubwa 48 kila moja ikiwa na lita 20 na ndoo 18 kila moja ikiwa na lita 10. Pombe kali aina tofauti tofauti zilizopigwa marufuku kuingizwa nchini, hizi pia ziliweza kukamatwa zikiwa ni katoni 27. Vifaa tiba bero sita, uyoga katoni tisa, soya katoni sita, popcorn katoni sita na vitenge jozi 42. Pia vyombo vya usafiri, gari namba T 523 DDZ aina ya Toyota Mark X na pikipiki MC 964 DCP Boxer hizi zilikamatwa. Gunia 267 za mkaa ziliweza kukamatwa pamoja na watumiwa 63 wote wanaume waliweza kukamatwa.